Karibu Simulizi Mix Channel, bofya na kusubscribe chini ya video hii, kisha bofya alama kipengele inayojitokeza uwe wa kwanza kupata simulizi zetu zinazotolewa kila siku.
Sehemu ya 15. Ni kweli waliosema ukiishi na mchawi nawe utakuwa mchawi. Hapa ina maana kuwa ukiwa karibu na mtu mwenye tabia tofauti na yako, kuna uwezekano mkubwa wa wewe kufuata tabia yake. Mpendwa, jihadhari kujenga mazoea na watu wenye tabia tofauti, hasa zisizokubaliwa na jamii. Tabia nazo huambukiza. Kuwa makini. Penzi la Kahaba. Na nikukaribishe tena katika simulizi hii inayokwenda kwa jina la Penzi la Kahaba. Mtunzi wa simulizi hii ni John Davis na kusimuliwa kwako nami Modo T ama ModelTiffa. Lakini pia simulizi hii imeandaliwa na kuletwa kwako na Simulizi Mix Entertainment. Kabla hatujaendelea na sehemu yetu ya 15, tujikumbushie sehemu ya 14 tulipoishia. Sehemu ya 14 tumeona Adela akiwa kakubali tena kuendelea na biashara ya ukahaba. Hivyo rafiki yake Tunu ambaye anaitwa Mazoea alimwahidi Adela kuwa atamletea dawa itakayomfanya achangamke kwenye biashara yake na sio anatapeliwa kama alivyokuwa anatapeliwa awali. Je, nini kitaendelea? Inaonekana Adela sasa akipewa hiyo dawa atakuwa gwiji wa ukahaba. Je, ni kweli? Kujua yote haya, ungana na mimi ModelTiffa katika sehemu hii ya 15 kujua nini kiliendelea. Tunu alimsindikiza binti Mawazo hadi nje. Aliporudi, tukafunga chumba na kuelekea mjini kwa ajili ya manunuzi madogo madogo. Tulipofika, tuliingia saluni ya kike, tukatengenezwa nywele vizuri. Kisha tukaanza kuingia kwenye maduka yanayouza nguo za kike. Tulinunua nguo nyingi na za bei kali, huku zikiwa za ajabu ajabu tu. Kulikuwa na vitopu vifupi vilivyoacha tumbo lote wazi, vipensi vya jeans ambavyo vilikuwa vidogo na vifupi sana, raba na vigauni vingi vya kubana sana. Binafsi nilimshangaa sana Tunu kupoteza pesa nyingi kwa nguo kama zile ambazo hata kwa jero sichukui. Unakuta suruali imechanwa chanwa kila mahali, eti inauzwa 25,000 wakati suruali nzima 5,000. Kigauni mgongo wazi unauzwa 35,000, yenye kuziba pote 3,000. Ukiuliza wao wanasema fashion, mitindo, na kwamba wanakwenda na wakati. Tuliporudi tulipika chakula tukala. Tunu akajiandaa kwenda kazini kama anavyopaita yeye, huku mimi akiniomba nipumzike siku hiyo ili nitulize akili. Sikupinga, nilibaki mule ndani nikitizama tamthilia za Kifilipino ili kupoteza mawazo kichwani. Sikukaa sana, nikawa nasinzia. Nikazima TV kisha kulala. Nikiwa nimefika mbali kwa usingizi, nilisikia kwa mbali mtu akigonga mlango huku akiniita jina langu. Kutokana na kuwa na usingizi, nilijigeuza geuza kidogo kisha nikaendelea kulala huku nikiweweseka ndotoni. Ngongongo, Adela, fungua, Ade! Ilisikika sauti. Sasa ilikuwa kubwa na haikutokea mlangoni bali dirishani, na ndio maana nikaisikia vyema kutokana na dirisha kuwa upande uliowekwa kitanda. Nilikurupuka pale kitandani huku nikiuliza, we nani? Mi Tunu, fungua haraka, ilisema ile sauti pale dirishani. Pamoja na kuwa nipo kwenye wengi wa usingizi, lakini akili yangu ilifanya kazi vizuri sana. Sikutaka kufungua moja kwa moja, nikihofu huenda mwizi kajifanya ndiye Tunu ili aingie kuiba ndani mule. Nilifungua dirisha kidogo nikachungulia, nikamwona Tunu, nikampa ishara aje mlangoni, na ndipo nikafungua mlango. Tunu alikuwa anahema sana huku akiwa kaloa jasho kama katoka kwenye mashindano ya mbio za mita 10,000. Nisamehe mwaya, nilijua wewe mwizi, nilisema. Mjinga wewe, sasa mimi mwizi tangu lini? Alisema Tunu huku akijifuta majasho usoni. Sio hivyo wangu, nilihisi huenda mtu anaigiza sauti yako ili aje kutuibia. Ndio maana nilifungua dirishani ili nijue nani.
Kwa mfano ningefungua haraka alafu akawa mwizi, huoni ungerudi ukakuta hamna kitu humu ndani? Nilijitetea kwa kirefu ili anielewe. Nikarudi kulala, maana bado nilikuwa na usingizi. Poa, nimeelewa, maana unanipa maneno mengi kama unapiga kampeni ka. Alisema Tunu huku akifungua kile kibegi alichokuja nacho. Ha! Nilisema huku nikiatoa macho kwa mshangao baada ya kumuona Tunu rafiki yangu akibwaga mabunda ya pesa mengi pale kitandani. Binti wa Tarimo usingizi wote ukanikata, nikakaa kitako ili nisizame vizuri. Ndio mlipo zote hizo? Nikajikuta nikiropoka kwa sauti kubwa kama mchana, wakati ni saa 9 za usiku. Si utajenga Niliropoka tena nikiwa namuuliza kama atajenga nyumba kwa hela zile, lakini sikumalizia sentensi. Tunu akanipa ishara nikae kimya. Umeona hii? Aliuliza Tunu kwa sauti ya chini sana, huku akiyafungua yale maburungutu ya pesa kwenye karatasi la nailoni. Umepewa? Niliuliza nami kwa sauti ya chini kama ile aliyotumia yeye. Ah, wapi, zote hizi anipe nani? Alisema. Sasa umepata wapi pesa zote hizo? Niliuliza huku nikionyesha kuwa na shauku ya kutaka kujua. Ujanja tu, kuna libabu nimeliliza, alisema Tunu. Umelilizaje sasa? Umempiga au? Niliuliza kwa maana sikuelewa alimaanisha nini neno kuliza. He, we mshamba, nimemuibia hizi pesa, alimfafanulia. He, sasa ulianzaje? Niliuliza. Tuliingia gesti nikampa dawa, halafu nikamuibia kwa urahisi. Mimi namba nyingine wewe, alisema huku akijigamba. Huogopi kukamatwa na polisi? Hujui hotelini kuwa wanaweka kamera? Nilimwambia. Ha, unadhani mimi wakuja kama wewe hapo? Nilipompaka kwanza nilivaa soksi mikononi na sijaacha chochote. Pili, huwa siingii hoteli maarufu zenye ulinzi. Ni zangu gesti za uchochoroni basi, alijibu. We jasiri, uliwezaje sijui? Niliendelea kuuliza. Ni ujanja tu, pia alikuwa kalewa, alisema Tunu huku akivuta shuka na kujifunika. Tunu alipitiwa na usingizi, lakini mimi nilijiegesha tu, lakini sikulala usingizi. Nilikuwa nikiwaza nikiwazua tu usiku ule. Upande mmoja niliona Tunu anafanya kosa kumwibia mzee yule. Yawezekana ndio ilikuwa pesa yake. Katoka kukopa benki, akaona apate japo binti ya kumliwaza. Upande wa pili niliona alichokifanya Tunu ni sahihi, tena vizuri sana, kwa maana wao wamenitenda vibaya sana. Hakika nilizitazama zile pesa nikatamani angalau nimuombe, ila nikajua hataweza kunipa. Yaani nile bure, nilale bure na pesa anipe ni ngumu sana. Niliona panachelewa kupambazuka ili nipewe dawa niwe jasiri nami nianze kazi ya kuwaliza wanaume wenye pesa. Akili yangu ilishavurugika kabisa. Nilichokuwa nawaza ni kufanya chochote kile ili nipate pesa, na kila mbinu alizotumia Tunu nimekalili kichwani zote ili nije kuzitumia. Hakika Tunu aliteka sana akili yangu kwa maneno na ushauri wake. Kulipokucha kama kawaida, nilifanya usafi ndani, nikapasha chai na maji ya kuoga. Tukaoga kisha kukaa kunywa chai huku tukiongea na kucheka. Muda wote akili yangu haikuwa pale. Nilikuwa namuwaza yule binti aliyenipa ahadi ya kuniletea dawa. Tukiwa tunamaliza kunywa chai, aliingia Mawazo, binti mleta dawa. Nilifurahi sana kumuona, nikamkumbatia kisha nikampokea pochi lake kubwa. Tulisalimiana tukaongea kidogo. Nikamuuliza, "Vipi dawa?" Akasema ipo, kisha akafungua pochi naye kutoa kikopo kidogo chenye unga unga. Sikujua ni dawa gani, ila nikasema nitaitumia tu. Alinipatia kidogo sana, akasema niweke puani. Nikaweka na kuanza kupiga chafya mfululizo. Nikaona kama vitu vinazunguka zunguka. Kina Tunu wamekuwa wadogo kama watoto. Nikaogopa. Nikataka kukimbia, ila kusimama tu nikadondoka huku damu zikinitoka puani.
Itaendelea. Je, ni dawa gani aliyopewa Adela? Na kwa nini mnamfanya awe hivyo? Na nini kitatokea kwa Adela baada ya kupewa dawa ile? Kujua yote haya, usiache kuungana na mimi ModelTiffa katika sehemu inayofuata kujua nini kiliendelea. Bila kusahau, simulizi hii ya Penzi la Kahaba imetungwa na mtunzi mahiri sana aendaye kwa jina la Jane Davis na kusimuliwa kwako nami ModelTiffa ama ModelTiffa. Lakini pia simulizi hii imeandaliwa na kuletwa kwako na Simulizi Mix Entertainment, ambao unaweza kuwapata kwa WhatsApp namba 0712 50 51 63. Pia unaweza kuipata simulizi hii na nyingine nyingi zilizoandaliwa na Simulizi Mix Entertainment kwa kudownload application ya Simulizi Mix ndani ya Play Store bure kabisa, au kwa kutembelea na kusubscribe katika YouTube channel Simulizi Mix na Simulizi Mix 5 in 1. Lakini pia usisahau kutufollow katika Instagram page yetu @SimuliziMix, kwani Simulizi Mix Entertainment tunagusa hisia zako. Yes, we touch your feelings.